E bana, mwanamuziki DIAMOND Platnumz mwenye utajiri wa kutisha kutokea Afrika Mashariki amezua gumzo lingine tena kwenye mitandao ya kijamii, of course hii ikiwa ni miongoni ya tambwe wa utajiri ambayo star huyo kimziki anakuwa akiumiliki. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mtoto wa DIAMOND Platnumz ambaye anafahamika kama Nillan ama Prince Nillan, ambako aliposti picha akiwa kwenye gari na kuandika caption ambayo inasema hivi, nikinukuu, "Heading to Masaki for ice cream #Platnumz", alafu akamalizia na emoji ya gari, yani kwamba tunaelekea Masaki kwenda kununua ice cream tukiwa ndani ya gari la Platnumz. Sasa kwa taarifa tu labda ambao walikuwa hawafahamu, mwanamuziki DIAMOND Platnumz juzi kati tu meneja wake ambaye anafahamika kama Salama Ski alionekana akiwa kwenye room ya magari, unaweza kuzungumzia sehemu ambayo wanakuwa wakiuza magari, na mengi ambayo alikuwa anazungumzia kwamba Salama Ski alienda kwenye showroom ya magari maalum kabisa kwa ajili ya kununua gari la kifahari la mwanamuziki DIAMOND Platnumz. Sasa haijapita hata wiki tayari gari limewasili Bongo Tanzania, na kwa kifupi tu ni kwamba hili ni moja lile ndinga kali zaidi ama yale magari ya kifahari yanayotumika na watu wa kifahari katika sehemu mbalimbali. Gari hii ambayo inafahamika kwa jina la Cadillac Luxury Car ambalo limekuwa likitajwa kuwa na bei zaidi, kuwa ni gari ambalo uwezo wake ama unaweza kusema ni gari ambalo thamani yake kwa pesa ya Kitanzania ni takriban milioni 700 na kuendelea. Kwa hiyo ni moja ya gari kubwa sana ambayo mwanamuziki DIAMOND Platnumz amekuwa akilimiliki. And again, hili ni gari ambalo DIAMOND Platnumz amelinunua ndani ya mwaka 2021. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wakiulizia lile ndinga la kifahari ambalo DIAMOND Platnumz alionekana meneja yake Salama Ski akiwa anafuatilia, hili ndo dinga. Na kwa mujibu wa machawa mbalimbali wa DIAMOND Platnumz ni kwamba ndo lile gari ambalo tulikuwa tu DIAMOND Platnumz analitegemea kulipata kwa muda mrefu sana. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakilizungumzia hili gari. Yaani kupitia ukurasa wa Instagram DIAMOND hajazungumza chochote. Hizi taarifa tumezitoa kwa mwanae na ndiko ambako taarifa imeendelea kuwa ni global zaidi. Gari hili ambalo ukiliona tu kwamba ni moja ya gari ambalo ni kali sana, na ikiwa ni toleo la mwaka 2015, yani Cadillac Escalade Sky Caption ambayo ni inakuwa ni moja ya gari kali zaidi na imekuwa yenye thamani kubwa sana kama ambavyo nilikutajia ni kwamba takriban bilioni 700. Ikiwa DIAMOND anaendelea katika lile gumzo la kwamba je, ni mwanamuziki mwenye pesa ama mwanamuziki ambaye hana pesa, of course ile gari vile limekuja kuwa moja ya jibu sahihi zaidi kutokana na vile ambavyo vilikuwa vikizungumziwa, kutokana na ile kitu ambacho walionekana Forbes kukiandika juu tajiri ya mwanamuziki DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo DIAMOND ameendelea na zile tambo ambazo tumekuwa tukiziona kwa wanamuziki mbalimbali kama kina Davido kutokea Nigeria, ambako kwa Davido yeye alionekana akimiliki Rolls Royce yake, kuja kwa DIAMOND Platnumz anaonekana akimiliki Cadillac Escalade yake, ikiwa ni moja ya gari ambayo unaambiwa kwa barani Afrika ni watu wachache sana ambao wanakuwa wakimiliki aina hii ya gari. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania DIAMOND anawezekana kaa sio wa kwanza, lakini akaa ni miongoni mwa watu wakubwa zaidi ambao wanakuwa wakimiliki gari hili la kifahari. Sasa watu wamekuwa wakilizungumzia sana gari hili kutokana na muonekano wake wa ndani, mvuto wake wa ndani ambao kuna baadhi ya watu wamekuwa wakishtuka. Of course hata mimi nikiwa miongoni wao kwamba imekuwa ni gari ambalo ukilitazamia kama nyumba, na hii kutokana na hata thamani ya ile gari ambavyo unakuja kuliona unaweza kuelewa kabisa ni kwa nini hata bei yake imekuwa ni kubwa sana. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa dadake na mwanamuziki DIAMOND Platnumz ambaye anafahamika kama Esma Platnumz, yeah, vile vile akiwa kama mtu wa karibu sana DIAMOND, ndugu yake, alikuja kutupa uhakika zaidi kwamba bana, lile gari ni kweli gari la DIAMOND Platnumz na ndo gari mpya ambalo DIAMOND analimiliki sasa. Alipost video ambayo inaonyesha muonekano wote wa ndani wa gari hilo la mwanamuziki DIAMOND Platnumz ambalo ukiliangalia lina TV kubwa, lina iPad, lina sehemu za kukaa, sehemu za kulala. Of course ni gari ambalo limejitosheleza. Yaani ukilitazamia kwa haraka ni gari ambalo kama liko kama nyumba, magari ambayo tumezoea kuyaona kwenye nyimbo za wale wanamuziki kutokea Marekani, sasa hivi tunakuwa tukiliona kwa Mtanzania mwenzetu, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana na asiishiwa na tambo za kujigamba kwamba ni tajiri. Sasa caption ya Esma Platnumz ilikuja, aliandika hongera, akamtaga DIAMOND Platnumz, hii unalala kabisa, acha tutafute pesa. Ni kwamba amevutiwa na kile ambacho kakake amekifanya, na badala yake ni kama yeye ameamua kutumia hii kama challenge ya kwamba naye kuendelea kutafuta pesa zaidi, kutokana kwamba DIAMOND ametafuta pesa, ameweza kumiliki aina fulani Na gari ambalo limekuwa ni kubwa sana, gari ambalo lina mvuto, gari ambalo lina thamani vile kubwa zina huenda hili ndo gari ambalo sasa linakuwa likimsweet mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa kama mwanamuziki tajiri ama mwanamuziki ambaye aliamua kuwavimbia kabisa Forbes kutokana na kile ambacho walikiandika juu ya utajiri ambao yeye anakuwa akiumiliki. Inawezekana ikawa Diamond kuna muda anasikiliza vile ambavyo watu wanamshauri. Of course Mange Kimambi alizungumza hili swala juzi kati tu kwamba Diamond Platnumz kuhusiana kulalamika na Forbes vile ambavyo alivyoweza kumzungumzia, na ni kwamba ni kutokana na lifestyle yake ya maisha ambayo anakuwa akiishi, kwamba Diamond ana ile lifestyle ya maisha ya kikawaida, kwamba anakuwa na mandinga ya kawaida, mandinga ya Japan, tofauti na vile ambavyo ukiona kwa wanamuziki kama kina Davido, Burna Boy pamoja na Wizkid wanavyokuwa wakiflex na maisha mazuri ama wanavyokuwa wakitumia pesa zao na zinakuwa zikionekana zaidi, kwamba kwa aina ya maisha ambayo anakuwa akiishi ni kama Diamond Platnumz anakuwa hastahili kweli kuonekana kama tajiri. Sasa inawezekana huu ndo mwanzo tu wa sisi kwanza kuonyeshwa ile jeuri ya pesa ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz anakuwa akimiliki. Kaanza na ile ndinga lake la kifahari, of course ni moja ya ndinga kubwa sana. Huenda kutakuwa na mengi mengine zaidi ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz atayaonesha. Isitoshe Diamond ni kama hajataka maneno mengi sana, ukizingatia ni post ambayo imepostiwa kupitia tu ukurasa wa Instagram wa mtoto wake, lakini imeweza kuweka headline nyingi sana. Ni kitu ambacho Diamond hakutaka kuweka attention kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini bado akiwa kama star, mtu ambaye anafuatiliwa sana, bado ikawa ni kitu ambacho kikarudi kwake baada ya kile ambacho mtoto wake Prince Nillan kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo kwa sahihi ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho Diamond anakuwa kikimiliki. Na lakini moja ya comment ambazo nimeziona kwa watu ni kwamba bado watu wanadai kwamba ili kuamini Diamond ana pesa mingi sana, basi mwanamuziki huyu Diamond Platnumz aweze kumiliki aina ya gari kama ile ambayo tumemwona mwanamuziki Davido anaimiliki. Nazungumzia Rolls Royce ambayo imetoka mwaka 2021, mbaki haraka haraka pesa yake ni kama inafikia kwenye bilioni 1. Sasa watu wamekuwa wakicomment kama Diamond ameweza kumiliki gari hii aina hiyo ambayo vile ina thamani kubwa sana, basi aweze kununua ile aina ya gari yake Rolls Royce ambayo vile inatajwa kuwa ni moja ya gari kubwa zile kifala, ni gari ambalo mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akitamani kulipata kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo inawezekana vile vile labda baada ya hili Cadillac ambalo amelinunua sasa hivi, labda Diamond Platnumz atakuja tena kulinunua gari lake lile ambalo linafahamika kama Rolls Royce. Na kinachoonekana ni kama Diamond anakuwa akijibu hivi matukio ambayo watu wengi sana kwa wanapinga kwamba huenda Diamond hawezi kumiliki kitu fulani, mwanamuziki Diamond Platnumz hawezi labda kuwa na kiasi fulani cha pesa cha kuweza kufanya vitu kama hivyo, lakini sasa ameamua kuweza kuzionyesha. Kuna baadhi ya watu wanakerekwa kwamba kuona kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kufanya tambwe zaidi, na mwisho siku wengine kufikiria kwamba hizi tambwe ndizo ambazo zinamfanya mwanamuziki Diamond Platnumz kuchukiwa na baadhi ya wanamuziki wengine hapa Tanzania. Watu wengi wakizungumzia kwamba ikiwa sasa hivi tunaelekea katika tuzo ya BET Awards ambako Diamond Platnumz yuko nominated katika kipengele cha Best International Act, wengi walikuwa wakizungumzia kuto kumpigia kura Diamond ama wengine kuanzisha kampeni za kuto kumpigia kura mwanamuziki Diamond Platnumz, wakiwa wanaamini zaidi kwamba ni mwanamuziki ambaye ana tambwe nyingi sana, kwamba ikifikia hata kwenye yeye kushinda tuzo ni kama atawatambia watu wengi sana. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuonyesha kwamba na hii ndinga lake lingine mpya ambalo ni la thamani kubwa sana. Kuna baadhi ya watu bado wameflow katika aina ile ile ya akili kwamba Diamond anaendelea kuonyesha ile jeuli ya pesa ama anaendelea kuonyesha tambwe zake, kitu ambacho huenda kinaweza kikamsababisha mwanamuziki Diamond Platnumz kuweza kukosa tuzo ya BET kutokana na wapinzani wake ama mahasimu wake kuchukizwa na namna ambavyo anakuwa akiflex na maisha yake ambayo anakuwa akifanya kupitia mitandao ya kijamii. Ila all in all ni kwamba Diamond ni msanii and kitu ambacho anachokifanya nikizungumzia kuflex, akionekana kwamba anajitamba na vitu vikubwa vya kifahari, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Jambo ambalo tumeliona kwa wanamuziki wa Nigeria imekuwa ni moja sababu ya hata watu kuamini zaidi kwamba wamekuwa ni matajiri kiurahisi sana, tofauti na vile ambavyo Diamond huwa anakuwa anakifanya. Na kwa hili huenda Diamond akawa ametoa lile jibu la Alikiba aliouliza kuhusiana na Sadala kwamba kama una pesa sisi tunaamini haihitaji sana kuzungumza. Kwa huenda ikawa sasa hivi tukawa tunasahau kidogo maneno ambayo Diamond atakuwa anazungumza mengi, tutakuwa tunasikia kutoka kwa machawa wake, lakini yeye atakuwa anaenda straight forward na kutupa vitendo tu kama ile ambalo ameweza kutufanyia, gari la kifahari, gari ambalo unaambiwa ni vigumu sana kukutana nalo barabarani. Lakini of course mwanamuziki Diamond Platnumz all the way kutokea mbuga Tandale Akimiliki, na hiki inaonekana ni moja aina ya gari ambalo limekuwa likipendwa na watu wengi sana kutokana na muonekano wake ama mvuto wa hili gari ambao inakuwa ikionekania ikiwa kwa ndani. Unahisi kwa DIAMOND Platnumz kununua ndinga hii ni kutokana na maswali mengi sana kutokana na utajiri wake, ndio maana akaamua kununua ndinga hii kama kuwanyamazisha watu ama kuonyesha jeuri yake ya pesa kwamba anaweza kaishi maisha ambayo wao wanakuwa wanatamani yeye aweze kuishi maisha fulani ya kuflex na kuonyesha vitu vya kifahari, lakini ilikuwa tu hajaamua. Sasa ndo tayari ameamua na tayari tumemuona sasa hivi akiwa anamiliki ndinga lake hiyo ambayo inafahamika kama Khalid Scared, ambalo ni moja ya ndinga kali zaidi ama ndinga la kifahari kuwahi kutokea. Guessing what's next baada ya ile ndinga, either DIAMOND Platnumz atakuja na Rolls Royce ikiwa na gari lake la matamanio makubwa zaidi, ama kuna vikubwa zaidi ambavyo ataendelea kuvifanya kuhakikisha kwamba anatuhakikishia kwamba ana pesa, lakini vile tu ambavyo hajaamua kuweza kuionyesha. Vile vile usisahau kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.